Hello mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako nambari 1 Afrika Mashariki, kipindi ambacho kinasema soma kitabu, ongeza nia, ghadhabu na akili, mahali ambapo utajipatia maarifa kwenye kimbweta, tokelezea, utajionea vipaji vya wanafunzi, lakini pia utajipatia kupima bongo za wanafunzi pamoja na mimi dada yako mkuu Rebecca Muna, kwenye kujionea maarifa walionayo wanafunzi yamo kweli, lakini pia utapata kujionea mambo mbalimbali ya kujifunza maisha ya wanafunzi wakiwa shuleni. Natumai utajifunza mengi mengi sana, na mimi niko tayari dadako mkuu kukuongoza kwenye kipindi hiki chote. Usitoke kwenye runinga yako, yajayo yanafurahisha. I'm so excited kwa pamoja na wewe kwenye mwanzo kipindi hiki mpaka mwisho kipindi hiki. Nakwambia karibu. Hi, hello, tuko tena kwenye kipengele kingine cha maswali na majibu, yani Q&A, kipengele pendwa ambapo tunapata kujionea maarifa ya wanafunzi. Je, yaliyomo yamo ama hayamo? Tunapima bongo za wanafunzi leo. Sasa tunapima bongo za wanafunzi wa shule ipi? Tuko Nyeburu High School. Kamera yangu imekutana na huyu kijana. Hujambo?
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Pritam.
Nani?
Pritam.
Nani?
Pritam.
Pritam.
Eh.
Okay, Pritam, sasa mimi na swali langu, uko tayari nikuulize?
Mm.
Uko tayari? Kuna nchi ngapi barani Afrika? Au na rafiki yako nataka kusaidia?
Eh.
Mchague rafiki yako. Rafiki umechaguliwa, njoo. Haya kaka, hapo unaitwa nani?
Naitwa Ozil.
Ozil.
Eh.
Aha. Ozil, unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Cha kwanza.
Eh.
Sasa umesikia swali hapo, si ndio? Tupatie jibu basi.
Bara la Afrika lina nchi 52.
52.
Eh.
Kweli?
Eh.
Mbona mahesabu yangu yananiambia sio 52.
Ni 52.
Kweli?
Eh.
Ndio nchi ambazo zinatambulika na Umoja wa Mataifa.
Eh. 52.
Hebu sasa tushtuke wote, hebu tushtuke. Tushtuke hapa na wewe mliokosea, hebu tushtukeni. Naombeni shoti hapo, ehe, shtukeni hapo. Shtukeni niwaone mnashtuka, kamera wachukue, shtukeni. Shtuka. Vijana, vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Bryson Serafini Mbando.
Benson.
Bryson.
Bryson, okay. Ni aje Bryson?
Fresh tu.
Fresh kabisa.
Eh.
Sasa mimi na swali langu. Sawa, samaki papa ana mifupa miwili, kweli ama si kweli?
Samaki papa ana mifupa miwili.
Je, ni kweli ama si kweli?
Kwangu mimi nasema si kweli.
Si kweli. Kwa nini nasema si kweli?
Kwa sababu nimechukua sample ya samaki. Samaki haiwezekani akawa ana mifupa miwili. Eh.
Kwa hiyo sasa ana mifupa mingapi au hana mifupa kabisa?
Kwa mifupa yake sijajua kama ana mifupa mingapi, ila mifupa anayo.
Anayo. Nani mwingine wa kujitolea? Kweli si kweli? Amepata kweli si kweli? Samaki papa hana mifupa miwili. Lakini sasa tunataka tujue ana mifupa mingapi au hana mifupa. Wa kujitolea ni nani hapo? Kijana, nikufuate hapo. Eh? Au sio? Samaki papa ana mifupa au hana mifupa?
Samaki papa anayo.
Anayo. Mingapi?
Anayo mingi tu.
Mingi.
Eh.
Eh? Kweli? Haya bwana, hapa naambiwa mifupa anayo mingi. Mimi swali langu lilikuwa inauliza kwamba je, samaki papa ana mifupa miwili kweli ama si kweli? Kaka kaniambia pale si kweli, hana mifupa miwili. Lakini sasa cha kushangaza zaidi na kuongeza zaidi, naambiwa hana mifupa, huku naambiwa mifupa anayo, mifupa mingi tu, si ndio? Sasa jibu ni kwako. Je, mifupa anayo ama hana? Mimi sijui. Majibu yatakujia hapo kama anayo ama hana na kwa nini hana. Mzima? Mzima. Unaitwa nani?
Naina.
Laina. Laina, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Sasa Laina, mimi nahitaji kujua, je, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia anaitwa nani?
Sijamjua.
Nani?
Sijamjua.
Hujamjua? Nani akusaidie? Nani? Ndio huyo. Haya, njoo hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Shamira Hamisi,
Shamila Hamisi. Unasoma kidato cha ngapi Shamila?
kidato cha kwanza.
Cha kwanza. Sasa mimi nahitaji uniambie, je, waziri wa sasa hivi ambaye bado yupo madarakani kwenye cheo chake wa elimu, sayansi na teknolojia anaitwa nani? Aya jamani, kaka anataka kuokoa jahazi hapa. Kijana, njoo uokoe jahazi. Unaitwa nani?
Naitwa Afipa Francis.
Nani?
Afipa.
Afipa. Unasema kidato cha ngapi Afipa?
Kidato cha pili.
Cha pili. Naona pale ukasema mimi hapo kajitolea kuokoa jahazi, si ndio? Hujataka watu washtuke au sio? Haya tuambie, umesikia swali?
Ndio.
Haya tuambie, tupe jibu.
Waziri wa Elimu na Sayansi na Teknolojia ni Ummy Mwalimu.
Wa sasa hivi.
Ummy Mwalimu.
Wa sasa hivi ni Ummy Mwalimu? Je, kweli ama si kweli? Hebu shtuka kidogo hapo. Shtuka eh? Bado ninaendelea kutafuta wanafunzi. Binti, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Ivon Isaac.
Ivan.
Ndiyo.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha pili A.
Kidato cha pili A. Sasa mimi nina swali langu fulani hivi nataka kuuliza, uko tayari?
Ndiyo.
Okay. Sasa nahitaji kujua tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 ni historia ipi mpya iliandikwa kwenye taifa letu?
Historia iliyoandikwa ni muunganiko kati ya Tanganyika na Zanzibar ambao ilikuja kuunda Tanzania ambao ni nchi yetu ya sasa.
Okay. Kwa hiyo historia mpya iliandikwa ni historia ya muungano wa Tanzania, si ndio? Jamani, hongera sana. Haya, hebu to shine, to shine. Na unasema kabisa kwa energetic kidogo, sawa? Haya, 1 2 3, to shine. Vijana mjambo? Ni aje? Hebu tuangalie niko. Unaitwa nani?
Naitwa Bryson Serafin.
Nani?
Bryson Serafin.
Bryson. Unaitwa nani?
Shauri Shaban.
Sharif.
Shaban.
Mimi na swali langu hapa Sharif. Si ndio?
Yes.
Nahitaji kujua kuna mabara mangapi Afrika?
Kwenye Afrika hamna mabara, bali mabara hapo dunia ndo ina mabara 7.
Okay, kweli?
Yes.
Hebu mabara yenyewe ni yapi? Hebu tutajie.
Atlantic, Europe, Africa, Australia, South America, North America
Sawa, na Asia.
and Australia. Australia.
Na Asia ulitaja Australia, si ndio?
Asia. Yes.
Haya, hebu shine pale eh. Jamani, hebu tushine naye, si ndio? Amepata. Mlikuwa mnajua kama kuna hamna mabara kwenye bara la Afrika? Mlikuwa mnajua? Eh? Haya, hebu tushine naye. Shine, tusote shine. Wanafunzi mjambo, hebu tuangalieni pale. Unaitwa nani?
Naitwa Farida Kibwana.
Farida Kibwana, si ndio? Mimi nahitaji kujua Farida. Eh? Ni nchi ipi duniani ambayo mwanzo wa jina lake ni Afrika? Ni nchi ipi duniani ambayo mwanzo wa jina lake ni Afrika?
Afrika Kusini.
Kweli? Kweli Afrika Kusini ndo nchi duniani ambayo mwanzo wa jina lake ni Afrika? Kweli? Nani anabisha? Hamna anabisha, wote mnakubali? Si ndio? Eh? Haya, hebu tu shine, to shine. Yeah! Hi. Mpenzi mtazamaji, hiki kilikuwa ni kipengele chako pendwa cha Q&A, maswali na majibu. Natumai umejionea na kwa pamoja tumepima bongo za wanafunzi wa Nyeburu High School. Jamani, kwa pamoja tuseme tuna shine. Hello, karibu tena kwenye kipengele chako pendwa cha Kimbweta, na leo niko hapa shule ya Nyeburu High School. Niko hapa na vijana wenzangu wanafunzi wa shule ya Nyeburu Sekondari High School ili kujadili nao mada fulani hivi. Je, ni nini umuhimu wa SDGs, Sustainable Development Goals, ama malengo endelevu ya dunia, malengo ya maendeleo endelevu ya dunia. Unafahamu nini Kuhusu malengo endelevu ya dunia. Kabla tujaenda kujadili hii mada muhimu sana, ninaomba kwanza uende kwenye fact ya leo ili kujipatia maarifa zaidi na kujifunza kwenye fact ya leo. Natumai umejifunza mengi kidogo kwenye fact ya leo. Karibu tena kujadili mada yetu ambayo inasema, je, ni upi umuhimu wa malengo ya maendeleo endelevu ya dunia? Na kabla sijasema hivi, ninahitaji kujua kuhusu wanaelewa nini hawa vijana wenzangu wa shule hii ya Nyeburu High School, wanaelewa nini kuhusu malengo ya maendeleo endelevu. Tukianza hapa, kaka, utajitambulisha na utatuambia unaelewa nini kuhusu malengo ya maendeleo endelevu ya dunia.
Kwa majina naitwa Hamisi Saleh, nipo shule ya Nyeburu High School. Ninachoelewa kuhusu maendeleo endelevu ya dunia, ninaelewa ni mkusanyo wa mambo 17 au ni mkusanyo wa malengo 17 ya dunia yaliyopangwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2015 katika nchi ya Brazil ili kuleta usawa kwa watu wote.
Kwa majina naitwa Jacqueline Masen Suleimani na nimetokea katika shule ya sekondari, shule ya Nyeburu High School. Naelewa kwamba malengo endelevu ya dunia ni mkusanyiko wa malengo 17 yaliyowekwa kwa ajili ya manufaa au faida kwa ajili ya watu wote.
Kwa majina anaitwa Joyce Donius Bayoyo. Kwa mimi ninavyoelewa juu ya malengo endelevu ya dunia ni mkusanyiko wa malengo 17 ambayo yalianzishwa katika mwaka 2015 kwa niaba ya watu wote.
Kwa majina naitwa Almahad Suleiman Sadik. Kwa ninavyoelewa kuhusu malengo endelevu, huu ni mkusanyo wa malengo 17 yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa ambayo yalianzishwa mnamo mwaka 2015 nchini Brazil kwa ajili ya kutatua matatizo au changamoto za watu wote na kwa faida ya watu wote.
Umepata kuelewa maana ama uelewa wao wanavyoelewa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu ya dunia. Nahitaji kujua, je, ni upi umuhimu wa malengo haya ya malengo endelevu ya dunia ama SDG, Sustainable Development Goals?
Kwa mimi hapa ninavyoona umuhimu wake pia inasaidia kuondoa janga la njaa katika jamii yetu.
Mimi kama mimi, my importance kutokana na hayo malengo 17 ya dunia, I think kwamba katika malengo yote kuna mambo mbalimbali. Kwa hiyo ninaona hayo mambo ni kuhusiana na matatizo yanayomkumba binadamu kila siku. Kwa hiyo ninahisi hayo matatizo yote na hayo malengo ni kwa ajili ya watu kupata usawa na haki zao.
I think tukizungumzia kwa sisi wanafunzi, hayo malengo yanatusaidia kupata elimu kwa usawa bila kujali mtu fulani ana ulemavu, mtu fulani ana changamoto hii. Asante.
Nahitaji kila mmoja aweze kunitajia lengo moja mojawapo ya malengo endelevu. Kila lengo moja moja, nitajie lengo moja hapo.
Lengo la kwanza ni kutokomeza njaa.
Lengo la pili ni afya.
Lengo la tatu ni kutokomeza umaskini katika jamii.
Na lengo la mwisho ambalo la nne ni kuleta elimu bora katika jamii.
La mwisho kwa hapa nyie, kwa sababu mko wanne, si ndio? Lakini malengo tumesema 17, kwa hiyo sio la mwisho, si ndio? Mnaelewa nini mkisikia elimu bora ikiwa moja kama lengo katika maendeleo, malengo endelevu ya dunia?
Kwa mimi ninavyoelewa, elimu bora ni kile kitendo cha mwanafunzi kujijenga kiakili, kitabia kwake yeye binafsi kutokana na anapopata ile elimu na anavyoweza kuitumia katika maisha yake.
Mimi ninavyoelewa, elimu ni hali au ni kitendo cha kupata stadi, maarifa ambayo umeweza kumwezeshia mtu yoyote awe katika hali ya juu maishani, awe katika maendeleo, ili kwanza nchi yetu ya Tanzania iwe katika hali ya maendeleo ya juu.
Ni zipi changamoto zinazokabili elimu? Zipi changamoto?
Mimi ninahisi changamoto ya kwanza ni mila potofu kwa jamii mbalimbali. Mfano, jamii nyingi za hapa Tanzania wanaelewa kwamba wasichana wadogo wanaolewa. Kwa hiyo wao wanadhani kwamba wakiolewa ndo labda wanapata manufaa, kwa sababu mkwe anaweza kufaidika kupata ile, mfano jamii ya Kimasai wana ng'ombe. Kwa hiyo mfano mume anatoa ng'ombe kwa sababu amemuoa mwanamke, ila mwanamke huyo ni mdogo.
Huo ni ukatili wa jinsia. Kwa hiyo wakati huo ameolewa, ila angesoma angepata maarifa mengi sana.
Changamoto ingine ni shuleni tunakosa vitendea kazi, mfano kompyuta, laboratory mbovu au laboratory hazina apparatus. Hivyo walimu unakuta wachache, kuingia madarasani ni mpaka avunje kipindi hichi ndo ataingia kwenye darasa hichi.
Changamoto ya tatu ni umbali kutoka nyumbani mpaka shuleni. Kuna wanafunzi wengi wanakaa mbali sana. Usafiri unasumbua. Kwa hadi aanze kuhangaika na usafiri njiani mpaka aje kufika shule, unakuta vipindi vingine vishaisha.
Changamoto ya nne inayokumba elimu ni migogoro mbalimbali ya familia. Kama kukatokea ugomvi labda ya wazazi nyumbani, ule ugomvi moja kwa moja utamwathiri mtoto kisaikolojia, ambayo itamfanya asiweze kujifunza vizuri na kuelewa masomo darasani, ambayo itafanya kushusha performance yake kitaaluma.
Nafikiri nini kifanyike katika kuboresha elimu?
Kwanza inabidi kuwe na ushirikiano mzuri kati ya wazazi, walimu, wanafunzi na wadau mbalimbali wa elimu. Kama mzazi inabidi awe anahudhuria kila kikao ambacho kinafanyika shuleni ili kujua maendeleo ya kitaaluma ya mtoto wake.
Mkakati wa pili wa kuboresha elimu kwa wanafunzi, inabidi serikali isaidie kuboresha miundombinu katika jamii zetu. Kwa mfano, kuna watoto wanakaa mbali, unakuta kwamba kuna madaraja, mvua zikianza kunyesha madaraja yale yanabomoka, yakibomoka yule mwanafunzi hawezi kwenda shule kwa sababu hamna njia ya kupita, na yani hakuna njia nyingine ya kupita. Hivyo itamlazimu akae nyumbani kwa siku hiyo, asiende shule. Kama mvua inaendelea, kama ni wiki, kama ni siku zaidi ya mbili, mwanafunzi atakaa nyumbani, hataweza kwenda shule na kusoma kama atakavyosoma wenzake waliopo karibu na shule.
Me for myself, I think government wanakuwa tusaidie katika kuongeza walimu ambao ni mabingwa katika science. Maanake wanafunzi wengi, na tunajua katika Tanzania science imekuwa, na tunataka nchi yetu iwe na mabingwa wa science. Sio mtu anaumwa hapa anaenda kusema anaenda kutibiwa India, Indonesia, yani anataka atibiwe hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kusoma na serikali ikitusaidia kuletea walimu bingwa, tutapata maarifa mazuri wanafunzi, tutasoma science na tuta increase uwezo wetu.
Tunaiomba serikali itusaidie kutuongezea vyumba vya madarasa. Mfano unakuta wanafunzi zaidi ya 90, yani ni zaidi ya 90 wanakaa kwenye chumba kimoja, ambayo hiyo inapelekea mwanafunzi yani uelewa wake uwe mdogo. Mwalimu atachukua uelewa wa darasa zima, mmeelewa? Ndio. Kwa hiyo atabeba uelewa wa darasa zima, hawezi kubeba uelewa wa mtu mmoja mmoja, kwamba huyu kaelewa, yule hajaelewa, huyu hajafanya hichi.
Ni ipi nafasi ya mwanafunzi katika kufanikisha lengo namba 4 ni ipi?
Ambayo ni elimu bora. Mwanafunzi inabidi awe na nidhamu nzuri, kwa sababu akiwa na nidhamu nzuri ndio itamfanya akubalike na walimu, wanafunzi wenzake, pia hata na jamii inayomzunguka na kuwezesha kufanikiwa katika taaluma yake na masomo yake binafsi.
Lengo namba 4 ambao ni elimu bora, I think kwamba mwanafunzi yeyote yule katika shule ya msingi au ya sekondari anatakiwa aweke mikakati ya kuwa na ratiba yake mwenyewe. Mfano, baada ya masomo kusoma, mwalimu ametoka darasani, awe anapitia madaftari yake ili hata kama mtihani ukija awe comfortable na akili yake. Kwa hiyo aweze kufanya mtihani wake vizuri. Kwa hiyo anatakiwa kusoma kwa bidii na anatakiwa awe na muda wake wa ziada kujisomea.
Mpenzi mtazamaji, ulikuwa mwanzo wa kipengele hiki cha Kimbweta. Mpaka hapa sasa tumefikia tamati. Natumai umejifunza mambo mengi mengi sana kwenye hii mada ambayo tulikuwa tunajadili ni nini umuhimu wa malengo ya maendeleo endelevu ya dunia. Natumai umejifunza, umejua mojawapo ya malengo endelevu ya dunia kama ulikuwa huyajui, lakini umejua umuhimu wake. Pia umejipatia maarifa ya kujua ni nini kifanyike katika kuboresha elimu ambayo ni lengo namba 4, elimu bora. Na natumai una mawazo pia wewe kuchangia kwenye hiki kipengele ama kwenye hii mada ya Kimbweta ya siku ya leo. Basi usisite kututupia mawazo yako katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo X, Instagram, Facebook na YouTube at EastAfricaTV. Na ulikuwa nami Dada Mkuu kwenye kipengele hiki cha Kimbweta pamoja na wanafunzi hawa wa Nyeburu High School. Bye! Tunasema bye, tuambie bye kwenye hiki kipengele. Bye!
Hello my friend, my My name is Winia Wilson Masea. I'm in Form 3A. I'm here to explain about my role model. My role model is Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere was born at 13 April 1922 at Butiama Village, Musoma District, Mara Region. He among of 26 children of Chief Burito. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere was joined at Mwisenge Primary School, joined at secondary school, and joined to Makerere College. Up to start 1943 up to 1945, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere studied at Makerere University in Uganda. On 1949, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere come back to Tanganyika because Mwalimu Julius Kambarage Nyerere traveled in England for studying. He achieved the degree of education and he come back to teach the school which Mwalimu Julius Kambarage Nyerere taught, St. Francis, which now called Pugu Boys. The subject which Mwalimu Nyerere taught, English, History, and Kiswahili. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere resigned to be a teacher and based in political issues. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wants Tanganyika to get the independence. He fought for the independence of Tanganyika. On 1953, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere formed the institution which called the Tanganyika African Association. On 1954, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere changed the title to be TANU, Tanganyika African National Union. He became the General Secretary of TANU. On 9 December 1961, Tanganyika got the independence at Uhuru Stadium. The British which helped Mwalimu Julius Kambarage Nyerere to get the independence was Richard Turnbull. That was the British who come from European nation who helped Mwalimu J.K. Nyerere to give us the independence in Tanganyika. On 1961, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere becomes the first prime minister in Tanganyika. On 1962, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere becomes the president of Tanganyika. On 12 April 1964, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere decided to join Tanganyika and Zanzibar to form one country which called Tanzania.
Ha, so pigi bomb la machozi na wapiga nuclear. Snaga flow mbovu kila verse metulia. So mbie shamba boy mimi boni ya ia na siwezi kuonea huruma, so nipenda kiangamia ndo kwanza naweka post biliani angamia. Asubuhi kumekucha ndo mnakumbuka shuka mlipolala jana, mimi ndo nilipoamka kwenye hip hop mniweza hata nikikulupuka natembea kinyamwezi kama hamjashtuka, mimi ndo leader of the nigga, kinipa beat nazichinja like a ninja mtapasuka.
Hello mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi dada mkuu kuanzia mwanzo wa kipindi chako hiki cha Skonga, kipindi nambari 1 Afrika Mashariki cha elimu, na natumai umejifunza mambo mengi sana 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 kuanzia mahali ambapo tulikuwa kwenye Kimbweta, tukaja kwenye Q&A, ukajionea fact, lakini pia umejionea tokelezea vipaji vya wanafunzi. Natumai umeenjoy, na mwanzo wa mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii X, Instagram, Facebook, lakini pia na YouTube at East Africa Television EATV. Lakini pia usiache kunitazama pia na mimi kwenye mtandao wangu wa kijamii Instagram at Rebecca _Stanley_Muna. Ulikuwa na mimi dada yako mkuu Rebecca Stanley Muna, na kwa pamoja tulikuwa leo wapi?